Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mkuu wa wilaya ya Chake Chake pamoja na mkuu wa wilaya ya Mkoani walipokuwa wakifungua mkutano wa kikao kazi cha kuwapa uelewa viongozi wa shehia juu ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 pamoja na kupokea maoni ya maandalizi ya bajeti ijayo iliyoandaliwa na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar, wakuu hao wamesema kuwa ushirikishaji huo utasaidia kuunda bajeti bora itakayoendana na vipaumbele vya serikali kwa maslahi ya wananchi.
Na tunafahamu kwamba ili maisha yaendelee ni lazima maisha hayo yatangulizwe kuna bajeti, na bajeti hiyo inaenda kwa mujibu wa mipango na mahitaji ambayo yapo katika maeneo husika na watu husika. Kwa nini wameamua kuja kwetu? Wameamua kuja kwetu kwa sababu bajeti ambayo tunaenda nayo ni matayarisho ya bajeti, na bajeti ambayo tunahitaji kama serikali ni bajeti ambayo ni shirikishi. Wananchi wote wanapaswa kushirikishwa kwenye upangaji wa bajeti. Hakuna kuachwa mtu nyuma katika upangaji wa bajeti.
Kwa hivyo imani yangu ni kwamba kuzungumza na masheha hawa umekuja kuzungumza na wale ambao wanaona kabisa utekelezaji wa bajeti ya serikali unatekelezwa kwenye maeneo yao, na kwa maana hiyo wao ndio msingi mkuu wa serikali kueleza yale mema ambayo yanatekelezwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Akizungumza na masheha hao, kamishna bajeti kutoka Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar, Zeina Mahmud Hassan, amesema kuwa lengo la mkutano huo ni kutoa uelewa juu ya bajeti ya serikali ili wananchi kupitia viongozi wa shehia waweze kuelewa mipango na malengo yanayoendelea kupangwa kwa maslahi yao.
Ushirikishwaji katika maandalizi ya bajeti ya serikali. Lakini jengine ni kuja kuwapa uelewa juu ya bajeti ya serikali. Kama tunavyojua, mwezi wa Juni mwaka huu tulipitisha bajeti ya serikali ambayo tulisema tuna bajeti ya trilioni 5 kutoka trilioni 2. Sasa kutokana na serikali ya awamu ya 8 kuona kuna haja na hoja ya kwamba wananchi waelewe nini hasa serikali imeandaa na nini hasa serikali inafanya, tumekuja na hii bajeti ya toleo la wananchi.
Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya viongozi wa shehia wameiomba Ofisi ya Rais kupitia idara ya bajeti kuwashirikisha zaidi katika utoaji wa maamuzi kwa kuzisemea changamoto za wananchi, hususan kwa wanaojishughulisha katika shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, uvuvi na miundombinu ili izipate ufumbuzi wakati wa bajeti.
Katika bajeti hii twaomba sana serikali iangalie kwenye bajeti ya kilimo, ruzuku kwa wakulima.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.